Leo ni Juni 14. Mimi ni Zawadi Machibya na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu inayokujia ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Inatoka katika Rhapsody of Realities, sauti ya Rhapsody ama Rhapsody ya Uhakika. Basi ujumbe wetu hii leo unasema nguvu ya maono na kufikiri kwa picha, mawazo yanayoumba. Inaandaliwa na Mchungaji Chris na ufafanuzi wake ni kama ufuatao. Kwanza, neno la msingi liko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 37. Na unasema, Yakobo akatwaa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Ujumbe wetu kama nilivyosema una kichwa cha habari kusema nguvu ya maono na kufikiri kwa picha, yaani kuwa na mawazo yanayoumba. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema hadithi ya Yakobo katika Mwanzo sura ya 30 na 31 ni udhihirisho wa kuvutia wa uwezo wa maono na kufikiri kwa kuona picha, mawazo yanayoumba. Wakati Yakobo alipokubali kufanya kazi kwa Labani, aliahidiwa mshahara wa mifugo. Hata hivyo, Labani alibadilisha masharti na kumdanganya Yakobo mara kwa mara. Lakini Yakobo kupitia hekima ya Mungu na mkakati wa kuumba aligeuza hali hiyo. Yakobo akatwaa vijiti vya miti mibichi ya mlubna na mlozi na mwaramoni, akamenya mistari meupe juu yake ili kuifanya ile nyeupe ionekane. Akaziweka fimbo hizo kwenye vyombo vya kunyweshea maji ambako mifugo walikuja kunywa maji. Wanyama hao walipopandana mbele ya fimbo hizo, walizaa watoto kulingana na jinsi ile ile aliyotaka Yakobo. Kwa hiyo kama ilikuwa ni ndama ama kama ni mbuzi, au kama ni kondoo. Wanyama hao walipopandana mbele ya hizo fito walizaa ndama au kondoo au mbuzi kulingana na jinsi ile ile aliyotaka Yakobo. Baadaye Yakobo hakuhitaji tena fimbo hizo. Akawatenga mifugo wenye maraka maraka na mabaka mabaka na kuwaweka mbele ya mifugo wenye nguvu. Kwa kufanya hivyo, alitengeneza maono kwa ajili ya mifugo na wakazaa kulingana na kile walichoona. Mbinu ya Yakobo ilikuwa ni udhihirisho wa uwezo wa maono ya ubunifu na uumbaji. Alitumia uwezo wake wa kufikiri kwa uumbaji wa picha ili kulazimisha matokeo. Mifugo wenye nguvu walipochukua mimba, Yakobo aliweka zile fimbo mbele ya macho yao, akihakikisha kwamba mifugo waliozaliwa wanakuwa wenye nguvu na wa kuvutia. Walipokuja mifugo dhaifu, hakutumia zile fimbo. Kwa hiyo wale waliokuwa dhaifu zaidi walikuwa ni wa Labani. Baada ya kitambo, mifugo ya Yakobo ilizidi kuwa na nguvu na mingi zaidi, ili hali mifugo ya Labani ilibaki dhaifu. Mafanikio ya Yakobo yalitokana na ufunuo wa kiungu. Katika ndoto aliwaona mabeberu wote wanaowapanda wanyama wenye milia na madoa madoa na maraka maraka. Malaika alithibitisha maono haya akisema katika Mwanzo sura ya 31 mstari wa 12, tafsiri ya New King James anasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoa madoa na maraka maraka. Jinsi hili lilivyo muhimu! Una uwezo wa kuunda siku zijazo ziwe jinsi unavyotamani kwa kuzingatia kile unachotaka kukiona. Tengeneza maono unayotaka kwa ufahamu wako kupitia neno na nguvu ya Roho Mtakatifu zinazofanya kazi ndani yako. Unaweza kuunda au kutengeneza uhalisia wa maisha yako. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa kunipa uwezo wa kuona na kuunda maisha yangu yajayo ninayotamani kupitia nguvu ya maono na neno lako. Ninapotumia uwezo wangu wa kufikiri, nikiongozwa na Roho wako, ninajenga maisha yangu kulingana na kusudi lako la kiungu.
kwa ushindi na upanuzi katika kila nyanja. Nimewezeshwa kugusa ulimwengu wangu na kutimiza hatima yangu katika jina la Yesu, amina. Basi masomo zaidi kwa somo la leo yanapatikana kutoka kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18 na pia Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Bila shaka neno la Mungu lilipokujia limekujia hii leo na tena limekubariki. Usisite kuwasiliana nasi kama una chochote, unataka kuuliza na unataka ufafanuzi zaidi, una maswali, unataka majibu, tuandikie alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai na akubariki.